Vipi?
Ehe. Sio ndugu yangu kutoka mjini kaja. Kuja ananiuliza, ndugu yangu wewe, nipe sababu ya kukataa mtoto asimuoe mtoto wa mzee Msisili. Sababu gani kufanya? Kile ninavyomwambia yule mtoto kama nikadharau. Kapeleka barua bila kutupa taarifa, sema hili sio tatizo. Mtoto sikakomba samani simsamehe. Na anachozungumza ndugu yangu ni kweli, mimi ubishi wangu hauna mashiko kabisa, na hauna maana utausaidia kitu. Umeona? Sasa tusije tukaathirika. Mimi kuna jambo nimelifikiria tulifanye bwana, tuondoe aibu hii.
Jambo gani?
Inabidi kati ya watoto wetu mmoja lazima tumpoteze kwa vyote vile. Awe binadamu yupo kwenye hotuba ya kati kwa kati. Awe mtu si mtu.
Mtoto yupi sasa?
Ndio tumie tuamue sasa hapo. Kwa sababu kwa mtoto wangu inabidika mtoto wangu pia.
Ni mwanangu wa pekee. Afadhali hata wewe unao wawili.
Sawa, sasa nisikilize Mama Fau, hilo swala niachie mimi. Mimi ndio nitajua nini cha kufanya, lakini aibu hii lazima tuifiche, watu wasijue. Vinginevyo tunaathirika. Ndugu yangu wa mjini mkorofi. Soma siara. Atakuja kwa ndoa mchana mchana hapa tutaumbuka. Kwa hiyo kabla jitokee hivyo, si mapema tujihami.
Basi mimi nawahi.
Haya. Huyu ni mtoto gani? Kuna maana maneno yote ile kasikia. Wale tuomboka sisi. Alafu nafanana mwili, nafananisha kitu za sura, mbona simfahamu nani mtoto yule? Akiyamwaga hadharani itakuwaje? Haya.
Utakuja kunisumbua mimi. Oh, baba nataka vitafuna hela vitafuna, mimi sina hela lakini ujue. Haya, wewe fanya utakuja kula miogo.
Mbona sasa la polisi?
Wewe msinanga fulani nimekutana na wewe.
Habari gani?
Wewe unampa mkwala mwanangu Ulimbo kwamba unampa wiki 3 akupe pesa yako, bila hivyo utamkata shingo.
Sio, haya maneno sijasema mimi, labda haya maneno kasema huyu mwanao Ulimbo. Haya maneno tatu tatu mimi sijasema.
Na hiyo pesa ulimkopesha kwa mpango gani?
Sawa, nishakumbuka kuna siku ambayo nipo kule shamba kanifuata ananiambia mchina mchinanga, nikopeshe hela nikanunue nguo. Mimi kama kwa ungwana wangu mimi nikampa akaenda aende kununua nguo.
Sasa wewe Mchina, Ulimbo wewe umjui mpaka unafikia kumwambia kabisa baada ya wiki 3 usipompa pesa yangu na kukata kichwa. Wewe mtu akuongea maneno hayo kweli wewe?
Haya maneno sijasema mimi. Ila lakini mwanao kakujaza maneno kibao.
Sikiza, sisi hapa kijijini tunaishi kama ndugu.
Sawa, ndio.
Sawa? Kwa hiyo kutishiana amani kama hivyo sio vizuri. Mpaka ameogopa kuja kuniambia mimi baba yake nyumbani. Kwa hiyo sipendi urudie.
Mwanangu atakapopatwa na tatizo lolote, mimi nakujua wewe.
Mimi huko simo kabisa.
Mimi nakula sahani moja na wewe, nakwambia kabisa.
Mimi huko Kilulu, nakwambia kabisa Kilulu, mimi huko simo. Simo kabisa. Wewe utajua wewe na mwanao, mimi huko simo kabisa.
Mimi sipendi bwana.
Mafau.
Be.
Unajua siku ile kwa tunaongea pale kichochoroni pale kwenye mti pale. Pale kaenda kusindikiza unatoka tunaangalia hivi. Kuna mtu katoka juu ya mti pale kwenye mwembe tupokaa. Hey. Kakimbia mbio huyo. Nimemfukuza sijamuona. Si nani yule kijana, si mtoto, si mkubwa, si mzee. Hey. Sasa nikasema mwenzangu ile hulijui, nikasema nimtafute mfano mwambie siku tunaongea pale kumbe kuna mtu juu pale kuruka. Juu ya mti kwa alikuwa anatusikiliza. Yule alikuwa juu nani? Nikasikia maneno yote yale. Na kama kasikia je, itakuwaje atakujua kijiji hiki? Unaona na mashaka. Kwa ndio.
Wewe hujamuona tangu alivyovaa.
No. Sijamuona kabisa nakwambia. Yaani mimi nimejaribu kumkimbiza wapi? Naona pika potelea maporini, sijamuona kabisa yani.
Sasa utafanyaje?
Cha kufanya hapo unakwenda mtaani kwa shughuli huko, kama unakwenda kwa jamaa kwa ndugu zako, ni wewe unasikiliza maneno yanasemwa. Ukisema anasema oh basi tumeumbuka. Lakini tukae ndugu yangu kwa mashaka mashaka. Siku ile tunaongea pale maneno yote pale mimi na hizi yule mtu akatusikiliza. Maana mimi unaondoka narudi pale mtu mbio.
Naomba.
Kwa hiyo habari ndio ndugu yangu. Sasa nikasema zangu sijakwambia na kupa taarifa. Sawa eh?
Hivi wewe mwanangu, kwa nini unakuwa muongo muongo wa maneno?
Nimekupa nini tena baba?
Wewe umekuja hapa unaniambia habari zingine tofauti na nakutana na Mchina naye ananiambia vingine tofauti. Hivi kwa nini unakuwa namna hiyo?
Huyo mchina akakwambiaje?
Wewe umemfuata Mchina, umemfuata yuko shambani, umemfuata pale kwenda kumkopa hela. Ukamwambia naomba nikopeshe hela, si nataka nikanunue nguo, alafu unakuja hapa unakuja kudanganya vingine vingine. Hivi wewe una shida gani uenda kukopa hela?
Sina shida ya nguo baba.
Sasa nilichofanya kwa kukopa hela kila.
Hata sijamkopa mchina. Hela zake kaniona tu kanipa, kaniambia Ulimbo chukua hela ukatumie. Na mimi nilipoziona hela nikachukua.
Na wewe unachukua tu hela za watu.
Baba mimi kanipa. Hivi baba ukiziona hela utaziacha?
Yaani akupe tu hivi hivi wewe unapokea tu bila sababu.
Mimi nashangaa kaniambia Ulimbo chukua hela na mimi nikachukua.
Sikiza mwanangu Ulimbo, nikwambie. Hizo tamaa unazozileta. Sawa? Wewe unaenda kukopa nguo sijui nini, hizo tamaa hizo. Wewe hapa una shida gani wewe hapa nyumbani? Sasa tunakoelekea huko utakuja kuniletea ujauzito hapo sio kwa na baba. Mimi sitaki. Kama unataka mume basi subiri upate mume nikuozeshe uende ukaishi na mumeo kihalali.
Mimi baba kuolewa sitaki. Ila mchina hela zake tu kanipa mwenyewe lakini kuolewa sitaki.
Sawa, mimi sitaki hizo tamaa tamaa. Na sitaki urudie hiyo tabia, sawa?
Sawa baba.
Tamaa tamaa za kijinga tu. Wewe hapo unakula kila kitu kile unapata unakula tamaa tamaa.
Ila mchina naye ana siri. Ai.
Ndani na muhogo, mama muhogo alikuwa anataka maji. Mimi nimemwambiaje nisubiri hapo nje nakuletea, nisubiri sebleni. Akasema mimi hata nikikaa hapa hapa, nikisimama hapa hapa wewe nipe. Ndio nilikuwa nataka nimpe maji, ndio mume wangu akatokea. Kutokea ndo akaniambia msiwe na wasiwasi wala msishtuke. Nyewe tulaleni tu mpaka asubuhi. Ndio tukalala mpaka asubuhi, ndio muhogo akamwambia wewe nenda. Sasa mimi nashangaa mume wangu anipigi wala anisemi wala aongei chochote kile. Yeye amenyamaza kimya tu. Nikaona hii hali itaendelea mpaka saa ngapi, nimeamua nije huku baba.
Sikiza kwambie, hata mumeo akikupiga haisaidii kitu. Ndoa yako umeshaitia doa. Awe ni hawara yako, ingekuwa ni mumeo, lakini doa limeshaingia. Kila akana anafikiria muhogo wewe kwamba alitembea na mke wake. Hivi kwa nini mfanye mambo kupumbavu namna hii?
Baba, naomba unisaidie. Mimi ndio maana nimekuja kwako baba, naomba uniombe samahani. Mimi hata nipige tu mimi nitaridhika.
Sasa ndio muhogo kaja. Muhogo ongea naye bamaranda, barazani nje. Sio muhogo aje chumbani kwako, mmekaa chumbani mnazungumza kitu gani? Kama sio pumbavu tu.
Yaani
Tabia gani ufanya hizi? Nini?
mimi sijatembea naye baba, yeye alikuja kuomba maji.
Chaka. Maji chumbani kwako? Maji chumbani. Mimi nikwambie hivi. Nikuita hapa mwanangu, tunza ndoa yako, muheshimu mumeo, eh? Kumbe mimi mpumbavu kabisa na mambo yako unafanya. Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Ushaivuruga ndoa yako tayari. Umeikoroga koroga tayari. Ama
Baba nisaidie babangu.
nikusaidia kupige. Hata ukate shingo bado doa liko pale pale. Atakuwa anakumbuka mke wake alikuwa mzuri, unamheshimu, alafu uje kumvunjia heshima na kijibwana kile kijimadevu kama pori.
Sasa lakini baba,
Unajua sana keki wewe. Kuna wenzio wazuri. Akitembea kana kuita njoo, njoo, njoo kutembea. Njoo, njoo. Jina kama malkia. Kwenda ndani kwa sura yako kutia panga wewe. Toka. Nini?
mimi naomba tu baba akija niombee samahani.
Akupige kwanza.
Hata anipige nifanye chochote tu kile baba.
Hata kuchinja bado doa lipo limeingia katika ndoa. Kitu ndio kuhusu mwanamke na mwanaume. Awe mhawara yako, awe ni mume wa ndoa. Akikuta bwana mwingine tayari ni doa. Sisi utakuwa ni doa hilo halisha hata mwisho hapa. Mpaka naye kulipiza, awe mke mwingine wa pili. Na watatu nitaambia wewe. Maana wewe mzuri sana. Kwenda ndani planet. Bastard. Anza kupeta na umati.
Hello pacha.
Za huko.
Ah, sisi salama tu, jambo wetu.
Sasa wewe njoo huku ukae japo wiki moja ili tumalize matatizo haya kwanza.
Sasa pacha, hebu niambie kwanza kuna matatizo gani ambayo yamekupata mpaka unaambia nije huko mimi?
Hatuwezi tukaongea kwenye simu, hatuwezi kuongea kwenye simu. Wewe mwage shemeji, mwambie nakwenda kukaa wiki moja huko. Alafu ukija huko mambo yote mimi nitakuelezea, sawa?
Sawa basi. Haya basi. Basi kesho asubuhi Mungu akipenda nitakuja mimi.
Haya. Bora aje huyo. Wewe mke kakimbia. Nyumba naona kubwa, bora nikija tushone mawazo hapo. Kujua nini cha kufanya.
Jana bwana pacha yangu jana alipiga simu ndugu yako. Lakini kidogo umekashtua kanishangaza. Bwana nakuomba ndugu yangu uje huku mjini. Nikashtuka. Nishangaa huko mjini ndugu yangu kuna tatizo gani mpaka unaniambia mimi nije kwa haraka kama hivyo? Awe njoo tu. Shida kuna tatizo gani limekutokezea? Ndio bwana hajaniambia. Wewe ndugu yangu ukija huku ndo utajua shida yangu nini, nimepata na kitu gani. Isipokuwa tunakuomba mwage shemeji, mwambie kama unakuja mjini huku na utakaa wiki moja wiki mbili utarudi nyumbani. Basi nikashangaa kuna kitu gani? Kaambia wewe bwana wewe pacha njoo utajua huku huku. Kusema kule kantia wasiwasi shemeji yako. Sasa yule mimi ndugu yangu nikaona
Itabidi niende tu. Kwa hiyo mke wangu nakupa taarifa kwamba kesho Mungu akipenda mimi kesho asubuhi naenda zangu mjini.
Ndio mume wangu, inawezekana ukawa kweli unaenda, kwa sababu mimi nitashangaa hajakwambia tatizo analokuitia.
Hajaniambia kwa kweli, hajaniambia.
Sasa wewe kama unakuwa una safari zako, naona hujaambiwa, alafu wewe unasema unaondoka. Sawa, maana wanaume siku hizi hamwaminiki.
Kwa hiyo nitakuniambia pacha mimi kanolea mpaka kanitafutia mke nikwenda mkawe kwa.
Sio kukutafutia, inawezekana kawa hajakuita yeye, una safari zako. Unasema naondoka, naondoka, kumbe una mambo yako.
Yaani mpaka sasa hatuaminiani.
Pamoja na hayo.
Hai. Wasiwasi yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mimi bwana ukicha kesho asubuhi kesho naenda mjini.
Ndio.
Unaona?
Sasa basi haina neno mume wangu, kama unaenda kiheri basi utaenda salama na utarudi salama.
Ndio hivyo. Ndio hiyo dua, ndio hiyo dua kuombeana kama hivyo.
Habari. Salama za tangia siku ile.
Salama, sijui wewe.
Basi tunamshukuru Mungu. Sasa mbona zile dawa hazijafanya kazi? Maana mume wangu mpaka leo hajarudi.
Gakaratani korota gako. Kwani nikakwambaje?
Wewe nilipokuja ukaniambia kwamba kuna baadhi ya vitu nilete. Nilipoleta baada ya kunifanyia zile tiba, baada ya kuondoka sio ukaniambia kwamba ukifika ufunge mkanda. Na mimi nilipofika nikafunga mkanda.
Si mkanda huo. Ukamia iko kaya ukara mkwiji ukajifunga. Nilikwambia ukienda uwe unarudi nyumbani kwangu kuja kuchukua dawa. Dawa si chumvi, si majani wala si sukari, useme nakolewa kwa siku moja. Sasa unaenda kufanya nini?
Sasa mimi nilikuwa sijakuelewa. Nilikuwa sijakuelewa kabisa.
Nikakwamba umie uuye. Sasa tena waje hapa mwenzangu wanilalamikia, wanaambia oh, dawa zikufanya kazi. Dawa maji ya kunywa tu kiu chakata.
Sasa kwa hiyo nije lini?
Siku yoyote utakayojisikia hicho.